Mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima. Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Kitu tunataka kushare na wewe, ndio maana tumekuita leo kwenye interview yetu. Utuambie ni changamoto gani ambazo ulizokutana nazo kwenye biashara zako mpaka tunataka utuambie, maana watoto wengi wa kiume, watoto wengi wa kike wanaferi sana wanavyoanzisha biashara, wanaishia njiani. Saa nyingine kunakuwa na vishawishi mbalimbali, unakuta watoto waendelee na zile, watu waendelee na zile kazi. Sasa tunataka utuambie ilikuwaje, tupe story yako na simulizi yako tamu ambayo ilikufanya hadi kufikia hapo. Mtoto wa kike sio rahisi sana.
Asante. Kwanza kabisa mi nilikuwa yani toka mdogo nilikuwa naona jinsi ambavyo wazazi wangu walikuwa wanapambana, walikuwa wanafanya biashara ndogo ndogo, sio kubwa, lakini katika vile vitu walivyokuwa wanafanya wazazi wangu nilikuwa nashirikishwa, labda mama akiwa ameenda kidogo kwenye majukumu yake mengine, mwanangu njoo ukae hapa usimamie hichi shilingi kadhaa, hichi shilingi kadhaa. Kwa hiyo nilijikuta nilikuwa kwenye mazingira ambayo sio ya pesa sana, lakini yalikuwa ni maisha ambayo ya kujitafutia hapa na hapa. Mkijumlisha ndo unapewa hela ya shule, ukijumlisha ndo unapata hela ya viatu, mzazi anakununulia ya. Baada ya hapo nilivyomaliza masomo yangu nikaona sio mbaya kama nikianzisha kibiashara, kwa sababu ni kitu ambacho nilianza kukipenda toka nikiwa mdogo. Nakumbuka mara ya mwisho niliwahi kufungua biashara ya nyanya, ikaja ikaharibiwa na vijana tu wa mtaani. Kwa iliniuma. Chachu iliyonifanya kwamba niendelee kufanya biashara zaidi ya hapo ni kwamba kuna majirani tu walikuwa wananiambia, mbona unaweza kufanya hichi kitu? Wewe ni mtoto mdogo wa kike, yani the way unavyofanya biashara na sisi tunatamani tujue unafanya fanyaje mpaka unapata faida kubwa, mtaji wako umekuwa mkubwa, umeona. Nikawa nawaelekeza hadi watu wazima ambao wamenizidi umri, umeona. Mpaka baadaye kabisa nikaja nikaona hebu ngoja niachane na hii biashara, nikavutiwa na biashara nyingine ambayo ndo sasa hivi nauza mikoba, nguo za wadada, viatu, nauza vito, cheni, hereni na vitu baadhi kama hivyo. Kitu ambacho anatakiwa awe nacho kijana yoyote ambaye anahitaji kufanya biashara, cha kwanza, kama kitu hukipendi kutoka moyoni, huwezi ukakifanya kwa moyo mmoja, yani kwa sababu hutaijua thamani yake. Sio tu biashara, yani kitu chochote, either sanaa, mziki, kama hivyo biashara kama mimi ambavyo nafanya, either umeajiriwa, hiyo ajira yenyewe inaweza ikakushinda kwa sababu haiko ndani ya moyo wako, unajua. Ya, hicho ni cha kwanza. Cha pili, mazoea. Unajua tu tunafanya kitu kwa mazoea. Ni kwamba mimi nimezoea, nilikuwaga nikienda shule nauza karanga, kwa ngoja hata mimi niamue leo nianze kuuza karanga. Kile kitu unakifanya kwa mazoea, hujui utaratibu wa jinsi ambavyo mfanyabiashara anavyoanza kuuza karanga, huwa anapitia hatua ngapi mpaka kufikia kupata faida, anaongeza mtaji, mtaji unakuwa, biashara inakuwa mpaka mwisho wa siku anaacha kufunga karanga kwenye vimifuko, sasa anaanza kufunga kwenye mapakti ambayo anatengeneza brand, anaweka chapa, yanathibitishwa na TBS hivyo. Kwa kitu cha pili ni hicho ambacho unatakiwa uwe unauelewa wa hicho kitu ambacho unataka kukifanya, haijalishi ni biashara gani. Kingine, lazima kwanza ujiandae. Unapotaka kufanya biashara ujiandae. Kwanza unaweza kuwa una mtaji mdogo, lakini umedhamiria kufanya hicho kitu. Kwa sababu mimi nilianza na mtaji wa 100,000. Sasa hivi nikikwambia mtaji wangu wa 100,000 umejizalisha, imefikia kipindi napata faida. Siwezi kuliweka wazi hili, lakini napata faida zaidi ya 5,000,000 ndani ya mwezi mmoja. Biashara yangu inavyozidi kukua ndivyo ambavyo faida pia na inaongezeka kwenye biashara yangu. Kwa hiyo nafaidika. Kwa kitu kingine ambacho kijana anatakiwa akifuate ni jinsi gani ya kutengeneza misingi ya biashara yako ikiwa ndogo mpaka mwisho wa siku inakuwa kubwa. Hakuna kitu kingine, hakuna uchawi, huwezi kwenda kwa mganga, huwezi kwenda kuroga eti wewe upate mafanikio kuliko mwingine, hapana. Ni wewe jinsi unavyoitengeneza biashara yako, utayari wako kwenye biashara na uthubutu, yani unakuwa una uwezo, unafanya ubunifu. Karanga ndio kila mtu anauza, lakini wewe unaweza ukaziweka mayai, unaweza ukaziweka unga wa ngano, hivyo yani. Kwa watu wanapenda the way unapokuwa unatengeneza ubunifu kwenye biashara yako. Kila mtu anafanya biashara kwa wewe unaifanya vipi? Hicho ndo ambacho watu wengi sana tunakosea. Yeah.
Naona hapa mtandaoni kuna mtu anauliza kwamba ana mtaji wa 500,000 anaweza akafanya biashara ya vitenge.
Biashara ya vitenge, kwanza kabisa, of course binafsi sijawahi kufanya biashara ya vitenge, lakini kwa uelewa wangu mimi kama mfanyabiashara ambaye nimeanza muda mrefu, Inategemea anachukua vitenge, kuna maana wanasema kuna batiki. Kwa hiyo inategemea anataka kufanya biashara ya vitenge kwa aina, kwa mfumo gani, wa kukopesha, wa kuuza, yani afungue duka aweke, au awe anauza online, yani mtu akimtumia pesa yeye ndo anaenda ananunua, anafanya nini, anampelekea. Hiyo ni biashara ambayo mtu yote anaweza akafanya, ila kwa 500,000 biashara, yani kwa mtaji wa kuanzia kwenye 500,000 inamfaa sana. Isipokuwa sasa hapa anatakiwa aangalie kwanza, ana uelewa wa hiyo biashara anayotaka kuifanya. Cha pili, anaifanyia mazingira gani? Kwa sababu mimi naweza nikasema nafungua biashara ya labda ya chakula, lakini mazingira ambayo nitaenda kufungulia, yani sitokuwa nauza sana, yani sio sehemu ambayo watu wanakula sana chakula cha mtaani, watu wanakula majumbani kwao. Kwa hiyo tayari nitakuwa napata hasara hata kama nitakuwa nauza, lakini itanichukua muda mrefu sana kuja kutengeneza, kufanya biashara yangu iwe ndefu, iwe kubwa, ikue. Kwa hiyo mtaji unatosha kulingana na kipato cha mtu. Mtaji wowote ule aliokuwa nao inategemea na biashara ambayo anataka kuifanya. Kikubwa zaidi mimi namshauri atafute watu ambao tayari labda wanaomzunguka ambao wamewahi kuifanya hiyo biashara au wanaifanya hiyo biashara, wamuelekeze. Kama anaweza akani follow Instagram, naweza nikamuelekeza zaidi hapo.
Kuna mwingine hapa anauliza kwamba dada, ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Maana umepambana sana.
Of course, nilianza na mtaji wa 100,000 kuuza pochi. Nilianza na pochi 10 tu kwa shilingi 100,000. Nilikuwa nabadilisha badilisha baadhi ya sehemu, yani kwa mfano nilivyokuwa na ile 100,000 kwa mara ya kwanza, nilienda kuchukua pochi sehemu, nikaja nikauza. Nilipopata faida mara ya pili nilienda sehemu nyingine, yani kuangalia kwamba nilipochukulia pochi mara ya kwanza na sehemu nyingine labda nitapata bei ndogo zaidi ili mimi nikiuza nipate faida zaidi. Yani nilifanikiwa kufanya hivyo kwa sababu ukinunua kitu kwa 15,000 wewe huwezi kuja kuuza 16,000, faida yake ni ndogo na huwezi kukua kiuchumi. Kwa hiyo unanunua kwa 15,000 utauza kwa 20,000 mpaka 25,000, unaangalia na ubora wa kitu ambacho unakiuza. Unajua sio kila mtu anaweza kufanya kitu kikawa na mafanikio. Yani nachomaanisha ni kwamba kwa sababu mimi nimeweza kufanya biashara ikanipeleka mbele, ikanikuza kiuchumi, haimaanishi na mwingine akitaka kufanya biashara kama mimi ataweza. Nyumbani kwetu walikuwa ni wafanyabiashara wadogo wadogo, nikakua na mimi nikaendeleza kile kitu. Lakini kuna mwingine career yake yeye alitengenezwa aje kuwa producer, alitengenezwa aje kuwa msanii, mwimbaji. Atakuwa msanii lakini ataamua tu kutengeneza biashara pembeni na sanaa yake. Lakini haijalishi kwamba kila mtu ambaye atakuwa na 100,000 anatamani kufanya biashara afu itamkuza. Hapana. Ya, kila mtu anakuwa ana kitu ambacho Mungu kambariki, Mungu anaamua kumfungulia njia kwa namna yake.
Asante sana.
Asante.
Tunashukuru sana kwa muda wako. Naamini kwamba wamesikia, wameelewa, wataenda kufanyia kazi. Na pia mkitaka kumfollow Instagram kwa maelezo zaidi na kumwomba ushauri, anapatikana Feti, anapatikana pia na namba zake ndio hizo zinazopita hapo chini kwa ushauri zaidi, ili mjue changamoto na mnaweza mkaongea naye. Oh, karibu sana.
Asante sana.
Kwa hiyo naomba leo tufungie kipindi, kwa maana umekuja kwetu, tufungie kipindi.
Kwa jina naitwa Fetirisha. Instagram napatikana kama Feimofei_225. Kwa kijana yote ambaye atapenda kuchukua ushauri kutoka kwangu ama kuchukua kitu chochote ambacho anatamani kukifanya, ani follow Instagram Feimofei_225. Sio tu ushauri, kwa wale ambao wana mitaji midogo wanahitaji kufanya biashara za pochi, viatu, nguo. Niko na bei ambazo ni rafiki kabisa kwa mtu yote ambaye mwenye ana mtaji mdogo, ni bei rafiki. Kwa hiyo atanifollow pale, maybe nitamuelekeza kwa hizo namba ambazo amechukua hapo chini, atanicheki WhatsApp, nitamuelekeza, atakuja mpaka pale ofisini kwangu, tutafanya biashara. Asanteni sana.
Ni mimi mtangazaji mwenu Ailini, nilikuwa na Feti. Tukutane kipindi kijacho.